Siku ya kwanza alipokelewa Dar es Salaam, si sawa? Mnaona kazi aliyoifanya, lakini siku iliyofuata, yani kwa maana ya mapokezi mengine, amepokelewa Dodoma. Mnaweza mkaona kwamba alifika siku ya kupokelewa na moja kwa moja akaanza kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo hilo jambo limewafurahisha sana wana Mwanza, hususani wana Misungwi, na wao wamepanga kwamba kwa heshima kubwa ya ndugu yangu Paul Christian Makonda, basi wampe heshima hiyo ili avae uongozi na imsaidie katika shughuli zake atakazokuwa anaendelea nazo kama kiongozi wa kitaifa. Ndugu yangu, kaka yangu, kiongozi wangu Paul Christian Makonda atakuwa na ziara ya kikazi katika mkoa wa Mwanza. Ziara hiyo itaanza tarehe 11, itahitimishwa tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Sasa nimekuja hapa kwa maana ya kutoa ratiba ya ziara yake itakavyokuwa. Tarehe 11 ya mwezi wa 11 2023, viongozi wa mkoa tutakwenda kumpokea mgeni wetu rasmi akitokea Geita, tutampokelea Sengerema. Itakuwa majira ya saa 4 asubuhi. Tutaelekea sehemu inayoitwa Kilabela, iko Sengerema. Zoezi hilo la kusalimiana na wananchi wa Sengerema, tutaondoka pale, tutakwenda kukagua mradi wa daraja la Magufuli ambao ni Busisi. Pale atapata taarifa ya serikali kuhusu maendeleo ya ule mradi umefikia hatua gani, na baada ya pale atapata mapendekezo na ripoti nzima ya serikali itatolewa pale. Baada ya pale tutapita kwenye daraja, kwa maana sasa ya kuondoka upande wa Sengerema, tutakuja upande wa pili wa Misungwi. Tutakutana na watu wa Misungwi ambao kutakuwa kuna msafara mkubwa sana wa pikipiki na wananchi kwa ajili ya kwenda kuzungumza kwenye eneo moja linaitwa Usagara. Pale ndipo wanachama, wananchi wote wa Misungwi tutakutana pale. Baada ya hapo, zoezi letu kwa siku ya tarehe 11 litakuwa limefikia mwisho. 12 ya mwezi wa 11 2023, majira ya saa 4 mpaka saa 4:30, ndugu Makonda, katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi Taifa, atawasili ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Tutakuwa na mkutano mkubwa mkubwa kabisa wa hadhara ambao utafanyika katika viwanja vya Furahisha.